Mimi ni miongoni mwa watu ambaye nasikiliza sana EP ya Lavalava. Yes, ile Time naisikiliza sana washikaji zangu. Na naisikiliza sana kwa sababu ina vitu vingi sana ndani yake. Yaani kuna aina tofauti tofauti za muziki ambazo Lavalava amefanikiwa kuzifanya. Sharti nyingi sana kwake. Na amejaribu kutuonesha kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wana njaa kinoma noma ya muziki yani. Yaani ile njaa yenyewe ile. Lakini kilichonifikirisha zaidi ni namna ambavyo ameamua kuitengenezea promotion EP yake ya Time. Tunafahamu saizi yupo katika maisha mapya muziki chini ya Bites Gang, lakini kuna namna kama Lavalava inabidi atoke nje ya box mshikaji wangu. Kwanza sio muungwana mkubwa sana Lavalava kuja na EP. Yaani baada ya kutoka Wasafi kumuona amekuja na EP ya track 6 kwangu ilinifikirisha kidogo, kwa sababu hata wakati yuko Wasafi kuna namna promotion ya kazi zake ilikuwa sio pale. Ana mangoma makali, lakini sio msanii ambaye mangoma yake makali atawekeza kinoma noma katika promotion. Kwa hiyo nikafikiria EP ngoma 6 ataziweza kweli kuzimudu zote huyu? Lakini mwisho wa siku ngoma zinalia kwa kiasi chake mtaa na mtaa umeelewa. Nikafikiria tena kwenye promotion, sikuona strategy nzuri sana kuweza kupeleka mjini zile traki zaidi ya kuachia na promotion kuishia kwenye ma Instagram page na vitu kaa hizo. Sikuona kitu cha zaidi. Labda ile siku ya kwanza na achia EP kuna kapati fulani hivi alikafanya kwenye mayachi na vitu kaa hizo. Baada ya hapo sikuona mbanga nyingine yoyote. Nikafikiria pia kitu kingine, ilikuwa ni wakati sahihi wa Lavalava kuanza kuhisi anafanyiwa hujuma kwenye muziki, au ilikuwa ni wakati mzuri licha ya makelele mengi sana yaliyotokea wakati ameachia EP, ilikuwa njia sahihi ni yeye kuendelea kuipromote EP yake, kwa sababu alivyoungana na yale makelele mengine kuna namna watu nao wakaona oho, huu mchongo ni aje. Kimeniuma sana kile kitu ambacho naendelea kukiona kwa time hii. Kwanza nitoe hongera kwa sababu ameamua kufanya media tour, kitu kizuri kabisa kwa msanii, lakini kinanifikirisha sana kwa presenters ambao wamekuwa wakifanya interview na Lavalava. Naona wengi wakitoa dakika nyingi sana kuzungumzia mbanga nyingine ambazo ni nje ya EP ya Time, mbanga nyingine nje ya maisha mapya Lavalava, kitu ambacho kinapelekea mpaka interview inaisha, mshikaji wangu, watu wanamzungumzia Lavalava na Wasafi, hawamzungumzii Lavalava mpya ambaye ana EP inaitwa Time. Unaelewa sijui vizuri? Yaani kuna namna msanii anatoka kwenye interview, story nyuma zinabaki kwamba alifanywa nini Wasafi, ilikuwaje akatoka Wasafi, yani kwa nini imekuwa hivyo Wasafi, yani ni kweli hiki kitu kiliendelea Wasafi, lakini sio bana ngoma kali sana kwenye EP ya Time. Bana Lavalava noma kabisa. Bana Lavalava ameachia chupa moja katika ile EP na vitu kama hizo, story hizo hatuzisikii. Na bahati mbaya pia kwenye hizi media house wana platform za mitandao ya kijamii wanapeleka maudhui ya Lavalava ambayo kidogo amediss kule alikotoka na vitu kama hizo, sio maudhui ambayo Lavalava anaipambania EP yake. Unanielewa vizuri mshikaji wangu hapo? Kuna pahala pako sawa. Inabidi Lavalava na watu wake wa karibu wajaribu kulifikiria hilo na wajaribu pia kuwa na plan nzuri kwamba sisi tunachomoka sasa hii. Yaani tunachomoka na EP yetu ya Time, inabidi turudishe mjini kwa nguvu kubwa. So kila tunapokanyaga story iwe ni EP ya Time. Ingekuwa noma kabisa washikaji zangu. Au mimi tu ndo sielewi vizuri. Naitwa Blenga. Hizi ni info za Blenga.